Okay, habari za wakati huu mtazamaji wa Akida Online TV. Kama kawaida tumekutana hapa kama kawaida tukizungumza tu masuala mbalimbali, na leo niko na ma DJs wakubwa wa Korogwe. Tukizungumzia ma DJ inamaanisha kwamba ni watu ambao ndio wanaweza kutuchezesha watu tukiwa kwenye masherehe, kwenye matamasha mbalimbali. Tuko na DJ Roja yuko hapa, lakini pia tuko na DJ Toto Bad almaarufu kama vile nini Toto Bad OG.
Yeah.
Huyu ni content creator sasa hivi ambaye anakimbiza kwa kasi kubwa sana. Tukizungumzia content creator kwa mkoa wa Tanga, basi anaitwa Toto Bad. Mkoa mzima wa Tanga ndio anakimbiza, lakini anapatikana Korogwe. Leo nimesema niwaalike ili tuweze kuzungumza tu tuzungumze mbalimbali, lakini pia namna kuweza kuwauliza safari yao ya DJ ilikuwaje, lakini pamoja na hapo changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye kazi zao. Labda nikianza na DJ Roja, labda nianze na wewe, safari yako ya DJ ulianza mwaka gani na mpaka sasa una muda gani?
Naam. Kwa majina naitwa DJ Roja 255 kutoka Korogwe Tanga. Sehemu yangu ya kazi ni Tano Entertainment.
Ndio.
Nafanya kazi za maharusi. Yaani in short shughuli yoyote. Sio vigodoro lakini. Shughuli zote za kiserikali. Yote mimi hapa nazifanya.
Okay.
Singine.
Safari yako ya udj ulianza mwaka gani na nani alikuvutia kuingia kwenye DJ?
Bwana kuhusu DJ hapo. Kwanza ni kwa kwanza kama mwaka 2005.
2005.
Alafu na sikuwa kama nina dream na hiyo issue.
Ngoja kwanza Roja, 2005 ukiwa na miaka mingapi? Maana 2005 ukiniambia 2005, naona shule huko shule kama umeanza 2005, maana yake 2005 mimi niko darasa la tatu.
Yani ninachomaanisha, yani ile yani mtu kujua kama jamaa ana kipaji, yani ile swali ile ku play play.
Tunasemea kipaji kama vile mtaani.
Ndio hivyo.
Sawa. 2005. Baada ya hapo na yani nani alikugundua labda?
Kuna DJ mmoja aitwa Jumbe. Sasa unamjua DJ Jumbe.
Anapatikana hapa hapa Korogwe.
Kuna siku kulikuwa kuna mtaa hapo kwa kina mama, ni mtaa wa Kilikili Korogwe. Hiyo siku ilikuwa kuna siku ya ilikuwa ni kuna sherehe ya kipaimara. Sasa ilikuwa kuna mkesha. Mzigo ukafungwa pale. DJ akapiga piga afu akaondoka. Mimi nikaenda pale mwenyewe. Shika laptop nini. Enzi hizo Shalo ndo anatamba.
Shalo Millionaire.
Shalo Millionaire. Hakuna sisi nani, yani Shalo na Msaga Sumu.
Na kipindi hicho ilikuwa ni leo. Tuna kipindi hicho takuwa hata laptop bado ilikuwa mtu anatembea na desktop wale.
Ya zamani yani pale ilikuwa jamaa ana deki mbili. Lakini ile DPC kama ile desktop ilikuja ikawekwa. Sasa mimi nikaenda pale. Nimekaa kama hivi DJ tutaki kupiga muziki huko umekaa mimi nilikaa. Nagusa zile nyimbo. Japo haziendi vizuri. Unajua ile inayoingia inayokuja kali.
Sound.
Nikapiga shughuli nikaondoka zangu. Kesho ilikuwa Ijumaa. Siku ya Ijumaa, Ijumaa. Kuna mjamaa amekaa na baba hivi yule DJ ambaye alipiga jana hapa yuko wapi? Nikaitwa bana njoo. Yaani mimi mwenyewe kwanza nikashangaa, jamani nimefanyaje vile? Bwana mimi nimeshukuru kawaida. Hapo ndo nikaanza sasa, wakanichukua wakanipeleka Msimbazi kwa kuna disco pale. Kaanza kupiga kila Ijumaa, napiga disco. Hela vile.
Viazi.
Pale.
Inaitwaje disco?
Stop over. Piga hivyo ndio safari ikaanza. Nikajua kumbe mimi na kipaji, nikaanza kuingia ingia sasa. Japo kwa sio kihivyo.
Ulifikaje kwa Tano?
Kwa Tano nakumbuka ilikuwa ni nani niambie, ilikuwa yani ilikuwa kuna siku nilimfuata brother pale. Brother mimi DJ, lakini yeye alikuwa kuna mtu kashamlenga. Ushasikia. Yeye nikamwambia pia akaniflash. Ilikuwa yeye anataka DJ ambaye anaanza kujifundisha yeye. Sio DJ ambaye anajua kabisa muziki.
Anajua yenyewe.
Yaani amwanze lakini ili baadaye unajua. Mimi nikamfuata jamaa akaniambia bwana, ilikuwa ni Jumamosi. Ilikuwa kuna disco pale Korogwe. Kufunga muziki mahafali wamepiga jioni disco. Brother akaniambia atanipigia.
Bwana, kila nikimpigia jamaa hapokei. Kila nikipiga jamaa hapokei. Nikavua shati langu, kwa nipo geto hapo. Saa mbili mbili. Nikavua shati langu, kala chakula changu, mimi nikasema mimi na DJ Basi.
Basi. Ulikata tamaa.
Bwana, nashangaa simu hapo hapo. Uko wapi? Mimi nipo zangu geto. Njoo hapa Spirit. Kutoka huyo mimi kwa hapa nakaa Zunati kule Sunya. Afu mvua inanyesha. Nikasema yeye hii bwana fursa hii. Nikachukua pikipiki pale nikaja.
Bado Texas.
Nikafika pale kuongea pale bwana hivi.
Hapo sasa.
Alikuwepo pale ndo anapiga hapa. Tukaongea pale akanipeleka huko shule.
Sawa, Roja. Tuje kwako DJ Toto Bad. Safari yako iko vipi?
Bwana, habari za saizi wa kuita DJ Toto Bad OG au DJ Toto Bad brand kutoka Korogwe Contact Creator. Safari yangu bwana ya muziki. Hii muziki bwana nimefundishwa na kijana wangu mmoja. Anaitwa DJ Kimea.
Okay, labda wewe ni DJ wa aina gani? Ni DJ wa Ngeli au DJ wa sherehe zote? Maana siku hizi kuna ma DJ, kuna watu godoro wanapiga mtaani, ndio mambo ya singeli hayo, kuna kwenye maklabu, lakini pia juzi juzi tumekuona kwenye matamasha ya Mwenge ulikuwa ukipiga na kadhalika. Wewe yani umestick kwenye DJ wa aina gani?
Yaani tuseme kiufupi hapo mimi ni guest man DJ. Yaani ni kote kote nipo. Nikizungumzia DJ kwenye vigodoro nipo, ukumbini nipo, baa nipo, ukiniweka popote tunafanya kazi. Imadi mkono uende wapi? Kinywani.
Kinywaji. Staili yako ya kichwani nani alikwambia uweke?
Staili ya kuweka kichwani hivi ni baada ya kupata matatizo.
Matatizo gani?
Nilipata matatizo masuala ya kushoot ya content creator, maana mimi DJ hapa ni content creators. Kwa hiyo kuna baadhi ya sauti tuseme ya rais wetu niliigia. Ndo kaja kakamatwa, nikapewa kituoni, nikakaa siku 4, nikanyolewa nywele, siku ya 5 nikaachiwa nikatoka. Baada ya kutoka nywele zilikuwa ndogo ndogo, nikaona tu mbona kama amenipa idea fulani ya kakitu. Na DJ watakiwa huo muonekano tofauti tofauti. Kwa sababu nimekuja na style kama ile, level style kama ile.
Kuna wengine wanaamini kwamba kuweka bleach ni uhuni. Wewe hujakutana na changamoto labda kama unaenda kufanya kazi sehemu nyingine official, hujakutana na mtu akwambia bwana, hiyo hapana, toa, inakuharibia kitu fulani, muonekano fulani, kuna sehemu utaweza kuingia.
Changamoto hizo nimekutana nazo nyingi, lakini asilimia labda tuseme 50 kuna ambao wameshalapwa ni mimi kuwa hivi. Wametilia tiki.
Wamekupa biga.
Biga bwana, ukikaa ukiwa hivyo ndio unapoa. Wananifananisha na wasanii mbalimbali kama Dogo Pateni, au ya Ukwasi, Pacome, yani maneno ni mengi sana, maneno ni mengi sana.
Kama nani? Kama msanii gani? Kwa hiyo tuseme wewe una enjoy kwa sababu ukimwona kwa mfano kama ukimwona Dogo Pateni kaweka bleach na unaona kumbe na mimi safi tu, ngoja ni wasinikatishe tamaa.
Kama vile na enjoy, na enjoy. Ila kwa Korogwe wetu hivi ukifanya hivi ndio maana yanakuwa ni mengi, comment nyingi. Ila kama town, tunaona kufuatilia kama na maisha yake.
Content creator ulianzaje?
Content creators nilianza sama na nakumbuka ni mwaka huu tu.
Ulianzaje yani?
Kwanza
Ilikuwaje? Na yani nani alikushawishi
kunishawishi
kuingia kwenye hivyo vitu? Kwa sababu siku hizi vijana wengi ni wanafanya hivyo vitu na vinalipa kwa wengine.
Kuna mtu alinitia hasira, jazba. Naye ni content creator mkubwa sana Korogwe hapa, asha management hadi Kingamuzi, si waya. Alinipaga kesi, nilikuwa na post post sana Kingamuzi. Kwa baada ya kumpost Kingamuzi akanifuata bwana Rasco bwana, akanifuata bwana mdogo wangu, naomba ushushe hizo video ulizo mposti Kingamuzi, huyu ana management wake. Tukawa tunabishana sana, nikamwambia sasa wewe kama una management mtu huwezi ukamwacha anazurura na lala nje, hela chakula tunampa sisi watu baki wa nje, afa kakao ni msanii wako. Oh, hiyo swala likuhusu, achana na maswala. Au swala niachie mimi hapa, mimi ndo na management huyu mtu. Nikamwambia sasa swala nitafuta, nikapotezea. Nikawa sijafuta. Baada ya muda, baada ya siku mbili naona kajia na maafande, kajia na raia shazi. Asema bwana, leo tunakupea kituoni, kama uteremshe video. Inabidi ndugu yangu mmoja amuita Akida director, ikabidi aingie swali, ile swali ingie katikati.
Bwana huko mnafika mbali, cha kufanya hapo hizo video ngoja tu atashusha video, ashushe video. Ikabidi pale niingie kwenye simu yangu pale pale ta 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 ta. Ikabidi nishushe video zote.
Wakati tayari una followers wengi au ndo umeanza kujitafuta yani hapo?
Nilikuwa
Yaani manake umejitafuta kupitia Kingamuzi. Yaani Kingamuzi ndo amekupa followers wengi.
ndio kaiba followers wengi.
Si ndo manake?
Kwa ikabidi
Na ndo maana Rasco akawa amemind kwa sababu yeye ni msanii wake.
amemind Basi nikateremsha video zote. Sasa nikashikwa na hasira. Mwanzo kifanya basi tunaweza tukafanya.
Ndio.
Basi nikatafuta vijana wangu ambao walipenda pekee vile vile nilivyokuwa nafanya nilivyoanza na nikawa nafanya nao. Kuna wengine mpaka sasa wametoka wako Tanga mjini, wengine wako Dar. Sama ametokea kwangu pia.
Inakulipa.
TikTok bado haijaanza kunilipa. Ila FB kuna 200 200 anaokota kila mwisho wa mwezi.
Unazipata. Unaweza kusema labda bei gani?
Sio hela nyingi sana mwisho wa mwezi, kama 15 hivyo unaokota 20. Sio hela nyingi.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo sababu inategemea na picha unao post labda.
Sawa. Turudi kwenye changamoto ambazo mnakutana nazo. Wewe kama DJ na wewe pia DJ naamini. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kazi? Hakuna kazi ambayo ina changamoto. Hata mimi ni mtangazaji sawa, lakini kuna changamoto muda mwingine nakutana nazo nikiwa kwenye kituo changu cha kazi ama nikiwa field nje. Kuna changamoto gani ambazo nakutana nazo wewe kama DJ?
Changamoto ambayo nakutana nazo mimi hapa, yaani unakutana na MC. Yaani MC unakuta
Ndio sisi sema MC.
wewe hapa
Ndio sisi M tuchane.
Yaani mimi DJ ni kama vile kocha, si ndio? Nikiangalia pale najua sasa hawa wanafiki kitu fulani. Sasa pale kwenye MC unakuta muziki wewe nimeshauweka pale. MC anakuja anasema toa. Fanya hivi.
Playlist, yani kama vile MC anakupangia playlist.
Yani kama yeye, yani yeye. Sasa pale nakuta sio.
Lakini utakuta wengine ni makubaliano labda kama na mwenye shughuli. Sana nakwambia kwamba DJ nataka upige nyimbo fulani.
Hapana.
Kwamba mimi labda mimi shughuli yangu ni ya Kiislamu.
Labda mfano
Nataka kasida tu, au mimi shughuli yangu tunakutanaga kwenye kazi hizi. Umeona? Unakutana mwisho kwamba mimi nataka kasida tu. Unakutana shughuli nyingine kwamba mimi nataka nyimbo za Kisabato tu. Nataka nyimbo si za Kikatoliki tu, nataka nyimbo za nini tu.
sasa, yani hiyo hapo sio shida hiyo hapo. Hiyo sio shida kwenye shughuli.
Ndio.
Yaani kwenye issue ambayo mimi hapa. Yaani kwenye nini? Kwenye stage pale unajua kwa sababu msiba na msinjo.
Ndio.
Wale watu pale watakuwa tufanye hivi na hivi na hivi ili twende hivi. Anakuta mtu anakataa. Unasikia?
Manake kwenye kazi kama kwenye shughuli ya ukumbini, manake MC na DJ nyinyi ndio
Itakuwa tu yani sisi ndio wenye shughuli.
wenye shughuli. Sawa, muelewane
Wale MC naona hawa watu jinsi walivyokaa hapa, hao wafanyie hivi.
kitu fulani.
Wazo wake nayo huko tukikaa sawa. Kwa sababu mimi ndio show pale, watu wana free hivi.
Inakukutaje waga inakukuta mara nyingi kwamba MC anakudondosha, anataka nyimbo ambazo anataka yeye.
Mara kibao.
Unajisikiaje?
Nafanya gini ndivyo bana. Basi ila mimi mwenyewe unakuta ile hali ya kulizika kwa bana hapa leo.
Wageni wanalipokeaje? Au audience ambao wapo sasa wale kwenye sherehe kwa mfano, mimi naamini kwamba ili nicheze na nategemea DJ uweze kuniamsha amsha. Wakati DJ umeshakatazwa labda na MC anakuambia piga nyimbo fulani.
Wewe mkwe, mimi wewe najua kabisa wewe.
Yaani kwamba ni baadhi, sio kwamba wote anaweza kuambia na.
Kuna baadhi ya MC wako nyuma. Alafu sisi ma DJ tuko upande wa mbele, yaani sisi tuko mbele.
Alafu sisi tuko makao mbele. Wao wako nyuma. Kwa sisi hapa tuna force tuende mbele.
Wao wako nyuma. Twende mbele, wao wanakosa kurudisha yaani miaka ya nyuma.
Wao pia waje
Yaani tupige nyimbo za miaka ya nyuma.
Ndio ile ndio nyimbo ya makabila. Naenda mbele wanirudisha nyuma. Si ndio? Kwamba nyinyi mnataka muende na nyimbo za
Yaani sisi
Za
kisasa, si
hapa,
kisasa
ndio maana yake?
tuna ule upigaji wa
Lakini mimi nataka sikinde.
Wa kisasa wa Dar es Salaam.
Lakini uzuri wake mimi ninachoamini kwamba sawa, sijakataa. Kwenye kumbi tunaingia watu wa tofauti. Kuna vijana, kuna wazee. Na mimi naamini kama DJ lazima unacheza miondoko yote.
Lazima
yote.
Kuna muda utawapigia wazee, wataenjoy kwa nyimbo zao.
ujue
Kuna muda utawapigia vibe za vijana, si ndio maana yake?
Baba, kila kitu tunafanya sisi.
kila kitu ma DJ tunafanya, lakini ndio mkuta sasa MC anakupangia ni wenyewe vijana wanacheza, wanataka kupiga nyimbo za zamani.
Unakuta kuna sherehe umeifanya, wazee hawajacheza. Unajua udikiwa, yani utakuwa kila category pale wanagusa.
Okay. Kazini kwako hakuna unafiki?
Unafiki upo, labda tuanze na ndugu yangu labda Roja.
Na nimekuuliza yani kazini kwako hakuna unafiki?
Unafiki upo mwingi.
Yaani ushakutana na unafiki gani kwenye kazi yako?
Unafiki uko hivi.
Yaani mtu mnafanya kazi kampuni moja. Mnafanya kampuni moja au labda mwenzio umemkaribisha labda kwenye kampuni unafanya naye kazi, lakini anakunafikia ni kwa bosi. Kwa bwana si madi yani yawe kipaumbele na wewe umemkaribisha pale, aitafutie 200 300 maisha yake naye amuende. Upo, lakini sisi
Sio huo tu, upo mwingi sana. Huo amesema tu kuna yule kwenye kutana kwenye shughuli.
Nataka nisikie labda naye kwa upande wako.
Mimi bwana, kwa mimi hapa unafiki upo. Yaani upo tena sana. Mfano kama mimi hapa kama Jumamosi nakuta hapa nina kazi. Si ndio? Na kazi kwenye kampuni, afu nimepigiwa guest DJ bwana njoo Tanga na MC. Kwa mimi hapo nikamwambia yule mwenzangu sisi tuko wawili ma DJ. Nikamwambia mwenzangu bwana sikufanya mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe kula katandike wewe nenda kabaruzi. Mimi nachimba lazima simu. Bosi mwenyewe unajua anasema aseme DJ yuko wapi huyo? Bro unakuja kesho unakutana na mambo mengi.
Kama umempanga mwenzangu lakini bado mwenzangu anakuchoma.
Anakuchoma
Bwana aseme hivi bwana Roja kuna sehemu kaenda unajua au bwana kuna kumwangalia mke wake unajua sasa sema hivyo nisikaenda huyo.
Lazima ma DJ tupendane, tuwe tuna ushirikiano, tupendane.
Ushirikiano.
Sasa ma DJ wa Korogwe wengi wanaga ushirikiano.
Mna group lenu la madj?
Lipo group la ma DJ.
Mnaishije mule? Yaani waga mnaambiana mnapokutana?
Kuambiana kwa group kuambiana hakuna. Labda utokee changamoto labda kama ya kihalmashauri hizo tukaambiana. Lakini ushauri sijui ni hamnaga kwenye group la umoja wa ma DJ. Sababu mtu hizo kabla uko ukumbini au kwenye kazi ya kupiga muziki, DJ mwenzio kaja. Aweza kawa watu pembeni akaambiwa na DJ yule sijui nini, maneno akawa mengi anamtoka, au cheki hizo nyimbo anazopiga. Yuko pembeni na mashabiki anawaambia hivyo.
Yaani kwamba yeye ni DJ.
Yeye ni DJ pia.
Afu mtu anapiga muziki.
Ni rafiki labda ni rafiki yako.
Nyimbo gani anapiga hizo?
Na rafiki yako anakuambia nyimbo gani anapiga hiyo cheki. Hapo ningekaa mimi.
Hapo ningekuwa mimi.
Hapo ningekuwa mimi. Na watu hapo muda huo unapiga watu wanacheza sio kama wachezi.
Na bro, DJ yoyote kama yuko pending afu mwenzake anapiga nyimbo unazijua vizuri tu. Ah, kwani zipige hivi? Baba paa pale.
Ndio
Mashine ndio utajua.
Kama mtu anacheza mpira.
Kwanza ile inaondoka.
Sasa tunaona kwenye mpira. Yaani kakosa goli lile. Pale mimi ningepiga ukikaa uwanjani
Ingia afu uone ingia pale. Kwa ndio iko hivyo.
Kwa ndo inakuwa hivyo.
Sasa unakuta pale mtu kwa mtu ambaye hajui anasema huyu jamaa sijui, lakini pale wewe mwenyewe unajua bwana, najua kabisa pale jamaa
Yaani ndio hicho.
Kwa tuseme tu labda cha kumalizia tuseme kwamba nyinyi ma DJ si nyinyi wenyewe ampendani.
Ndani.
Hatupendani, ma DJ hatupendani.
Kwa maana hakuna kitu kizuri kwenye kazi kama kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu kila mtu ana umuhimu wake katika hii dunia. Yaani hakuna ambaye amezaliwa bila sababu.
Kweli.
Mimi nimekuja na umuhimu wangu, wewe una wa kwako na wa kwako, na binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Sawa?
Ndio, ndio.
Yaani mimi siwezi kuwa bora. Kwa mfano kama mimi tuko hapa tunaongea, lakini bila cameraman hatuwezi kufanya. Umeelewa? Hatuwezi bila cameraman tufanye. Kwa mfano mimi Mkole, ili nifanye kazi yangu nzuri lazima niwe na mahusiano mazuri na kameramani wangu. Tunashauriana, anaambia hapa tufanye kitu fulani, hapa tutoe hichi, tufanye hivi, kazi inaenda vizuri. Sasa na ninyi mama DJ, ili muwe vizuri lazima mfanye kazi kwa kushirikiana baina ya DJ na DJ, kwamba mimi nimepata kazi sehemu nyingine, wewe upo, nenda. Kuna mwingine anaweza, wewe unaweza ukapata kazi mbili, lakini uko radhi ile moja usiende na usimpe hata ndugu yako akaenda kufanya kwa sababu ya roho mbaya tu kwamba sitaki aende.
Ndio.
Hiyo kwa hilo lipo, hilo
Umeona kwamba
Ipo.
swala lilipo.
sitaki aende.
Aende.
Kikubwa zaidi jamani, hapa tunapeana somo, tuishini kwa kupendana. Hakuna mbora zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Ma DJ.
Hakuna kabisa.
Hakuna mbora.
Kikubwa tu ma DJ wa Korogwe jamani, tubadilike. Ma DJ wa Korogwe tubadilike.
Badilike, pendane,
Tubadilike.
Ache unafiki jamani.
fanyeni kazi kwa kushirikiana, acheni unafiki. Naam. Labda kama mtu anataka kufanya kazi na wewe kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Kwenye Instagram naitwa DJ Roja 255, TikTok DJ Roja 255, Facebook DJ Roja 255. Namba ya simu 0718 84 27 62.
Hebu itaje tena namba.
Sherehe yoyote 0718 84 27 62. Napiga sherehe yoyote unataka yoyote ile. Unapokuja ndio tunapokupokea.
Sawa. Hapo unapatikana wapi?
Mimi kwa mitandao ya kijamii napatikana TikTok, Instagram, FB,
Wanaandikaje?
DJ Toto Bad OG.
Kote kote. Kwenye hivyo hivyo Toto Bad OG kote kote.
Mpaka YouTube. Toto Bad OG, Toto Bad OG. Namba yangu ya simu hapo ni 0656959294.
Ndio ambayo Inapatikana.
Napatikanika hiyo.
Okay, kabla hatujaenda kufunga kipindi chetu, neno la mwisho. Unamaliza na neno gani la mwisho unatoa?
Jamani, madj wenzangu, tupendane. Na nachoomba yani mjaribu ku nini yani nini nitwaje ya press zenu za kwenye matukio mzi update. So unakaa sehemu na nani ukapiga nyimbo, oh, DJ hiyo nyimbo hiyo sina hiyo ngai, hapana. Huo unaleta unyonge. DJ unasema ah, nyimbo hii sina. Una simu kubwa hii hapa, Shazam tu bana. Usionekane mnyonge, sio mtu DJ huyu anapiga nyimbo kweli, hizi nyimbo yenyewe hamna, hapana. Sisi pia tunazipata huko huko.
Mimi sina la ziada leo, mtazamaji ambaye unatazama kupitia Akida Online TV. Nilikuwa niko na ma DJ DJ Roja 255, lakini pia nilikuwa niko na DJ Toto Bad Brand OG ambaye pia ni content creator mzuri kabisa ambaye anafanya vizuri kwenye TikTok. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Bye bye.